Waliokamilisha kidato cha nne katika eneo bunge la Yatta, kaunti ya Machakos, ambao hawakuweza kujiunga na vyuo wamefaidika na ufadhili wa kozi za kiufundi kwa hisani ya mbunge wa eneo hilo Robert Basil kwa kushirikiana na utawala wa mkoa. Basil anasema watakaofaidika watafundishwa kozi za uunganishaji umeme, uhandisi wa umeme, ulimbwende, urembo, ususi pamoja na kozi nyingine nyingi. Gharama za kozi hizo ni kati ya shilingi 20,000 hadi 30,000, ambapo hazina ya ustawi wa eneo bunge la Yatta itamlipia kila mwanafunzi shilingi 10,000.
The recruitment was done in collaboration with Ngao, that is the administration, the local administration from the chiefs. They did sensitization across all the sub-locations, and many parents have been informed of the courses that are available. So today, we also gave buses through my engagement with the respective secondary schools. So the buses that were available was actually to provide free transport to all learners who are reporting today.
Once we mention about TVET, now especially for our students, it's a kind of a game changer, because by the end of the day, kuna wale walikuwa wanahitaji kwenda university, si ndio? Kuna wengine walikuwa wanahitaji pia kwenda medical college ama teachers college, and in one way or the other ni kama ingewezekana.